Twaona alama zako kwa barabara za lami kila kona upitako. Mwisho hatukuamini tulipofika tulipo. Huu ni uwekezaji tulosoma vitabuni. Uwekezaji oye! Wapwani tunafahamu chanda chema kina pete, nawe mama Mariamu, baba Chanda wewe pete. Maisha yenu yadumu, mashaka yasiwapate, awalinde Mola wetu kwa akhera na dunia. Mradi Zanbridi mkubwa aina yake, kuna shamba la nafaka na tiba kwa kuku wake. Maabara uhakika, mradi ubora wake, mfumo wa kuchakata maji taka upo pia. Shamba kubwa kama hili, lengo kuzalisha kuku. Sisi hatukufikiri kujawekezwa kwa huku. Yaona tivini, sio hivi macho peku. Rais wapiga mwingi mpaka unamwagika. Ajira zitatolewa, vijana wanufaike, masomo sawasawa, waume na wanawake. Mradi imesajiliwa, zipa wenye jambo lake. Rais wala kubeza mvunguni wajifiche. Dokta Mwinyi oye!
Wizara ya Fedha, ni wakati sasa wa kuweka sera za kifedha za kulinda viwanda vya ndani. Lazima mtu anapozalisha, anapoweka mtaji kama huu, tumlinde kwa njia moja ama nyingine. Tunaporuhusu watu walete bidhaa kutoka nje hazilipiwi ushuru sawasawa, hawa hawatoweza kuendelea. Ni muhimu kuhakikisha wanalindwa kwa sera za kodi zitakazowafanya wasishindanishwe na bidhaa zinazotoka nje ambazo hazilipiwi kodi stahiki, watashindwa. Ninachokiona hapa ni kwamba ndoto yetu ya kuzalisha kuku hapa Zanzibar sasa imetimia. Tutazalisha kuku wa kutosha, tupunguze uagizaji wa kuku kutoka nje ya nchi. Lengo letu, uzalishaji huu uwasaidie wafugaji wadogo hapa nchini kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, mradi huu uhakikishe kwamba unatoa elimu kwa wafugaji wadogo kwa maana ya jinsi gani ya kujenga mabanda ya kufugia kuku, wawafundishe wao, wana utaalamu huo. La pili, wawasaidie kupata vifaranga kwa bei nafuu. La tatu, wawasaidie kupata chakula, kwa sababu tatizo kubwa la wafugaji wetu hapa hawana chakula chenye viwango, chenye gharama nafuu. Jingine, wawasaidie kupata dawa na chanjo za wanyama hawa, lakini vile vile wawasaidie kupata soko la uhakika kuku atakapokuwa amefikia wakati wa kuuzwa.